Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Baba, what the best performance ambayo umeifanya leo? Umefanya performance nzuri sana and hongera kwako.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Okay.
Bila Allah nisingeweza kufanya chochote, sababu Mwenyezi Mungu ndio akipanga la kwake, kama unafanya vizuri yeye ataamua, yeye Allah pekee. Namshukuru Mungu.
Umeweza kuwastajabisha watu wengi. Mimi sikudhani kama ungeweza kurudisha ule ubora ambao ulikuwa nao miaka ile ya Leaders pale ukifanya show, watu wanabaki kuwa shock.
Ni H Baba ni yule yule. Kwenye show bado tunafanya maamuzi kwa sababu ndo kazi yetu. Mimi namshukuru Mungu, alhamdulillah. Show tunafanya kwa njia zile zile. Kwa hiyo mimi kwangu upande wangu namshukuru Mungu na mashabiki wa Mtwara kwa mapokezi makubwa. Yaani hicho ndo kikubwa, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama support yao. Ni kitu kikubwa sana. Umeona leo watu wamevunja rekodi. Niliwahi kukwambia Ibra ni mkubwa, kwa hao madogo wanaojilinganisha na Ibra waache. Nilikuwa na maana yangu, wewe hukunielewa. Leo umejifunza kitu. Ogopa mtu kajaza uwanja afu kajaza na nje. Yaani uwanja wa Nangwanda umejaa, hakuna pa kukaa wala kukanyaga. Alafu na nje kumefurika tena. Na mageti yamefungwa kwamba watu wasiingie tena. Watu wanaomba show iendelee na kesho. Sasa sisi tutafanyaje ndugu yangu?
Sawa. Nakumbuka kuna picha Ibra aliweza kushare kwenye page yake ya Instagram, kama ni mambo fulani hivi ya Kiafrika Afrika zaidi, yani tunasemea Uswahili Uswahili, nazi, kulikuwa kuna vitu fulani fulani hivi.
Yeah.
Ile story ilikuwa ina ukweli ndani yake kwamba ile vitu ni kweli alikuwa akafanyiwa Ibra.
Ni kweli hakuna uongo. Sasa uongo wakati hadi mdogo wetu kapost. Waache hivyo vitu tu. Waachane hivyo vitu. Nawaambia kila siku usihangaike kwenda kwa mganga kwa kujihangaisha. Muamini Mungu pekee ndo kinga yako. Amini Allah pekee ndiye anaweza kusimamia maisha yako. Kwa hiyo usidili na vitu ambavyo ni feki feki ambavyo haviwezi kukusaidia kitu chochote. Kwa hiyo ukisimama na Allah pekee kila kitu kinaenda vizuri. Achana mambo ya kutupa tupa sui nazi nini, unajihangaisha tu. Unajihangaisha. Yaani achana na hao watu wanakudanganya. Mungu pekee ndiye akiamua, hata mafanikio yako sio mganga. Amini mimi ninachokwambia. Mafanikio yako ni Mungu, na ndio maana hata mganga anakufanyia shughuli anamuomba Mungu pia. Kwa hiyo kama wewe unaacha kumuomba Mungu na wakati anayekuombea wewe anamuomba Mungu, kwa nini tusikae chini tukakumbuka kwamba Allah pekee ndio kinga yako? Kwa msijihangaishe na vitu vingine jamani, tuoneane huruma. Hizo nazi jamani, chukueni kaungieni chakula, mpike wali, ubwabwa. Msihangaike na kile kitambaa, chukueni jifungeni kichwani. Msihangaike na hayo mambo. Mama, vitu ya nini sasa yale? Hizo sijui ndimu nini, ukawekeni kwenye samaki. Msijihangaishe.
Kuna kauli ambayo inasambaa sana, huniwezi kifedha, huniwezi kimziki, huniwezi kiserikali, huniwezi kiuchawi. Kama nabisha tushikane mikono.
Mimi sikushiki.
Mikono kuna siri gani katika mikono?
Hiyo ni staili ya muda mrefu sana anaitumia ndugu yenu. Ameumiza watu wengi sana kupitia mkono. Kwa ni kitambo, hayo mambo hayo yashapitwa na wakati. Hayo mambo ya kutishiana tishiana hayana maana. Kumtisha mtu kwamba uniwezi kwa hiki, uniwezi kwa hiki, haisaidii. Kwa sababu ya kitu kimoja, unapomtisha kijana mwenzio ni tatizo. Hayo mambo ndio marais wetu sasa hivi hawataki hayo mambo ya kutisha tishia watu. Uniwezi kifedha, uniwezi kiuchawi, sijui uniwezi kiserikali, sijui uniwezi tushikane mkono ya nini ndugu yangu? Bwana mdogo kaamua kuondoka kwa wema, amekulipa hela. Basi mheshimu yeye pia. Mbona yeye hajaomba 60% zake urudishe? Kwenye 100% wewe unachukua 60, mbona hajakuomba hizo 60? Haya, umechukua 60 na watu wanaomba 600 akakulipa tena. Yaani ambie kweli, wewe unategemea nini? Kwenye maisha lazima uwe na heshima na watu. Watu wanapigana na kupigania. Una watu nyuma huku wengi wanadili na wewe, kuona wewe kuwa na heshima. Bwana mdogo kajitoa, muache. Sasa haya kaisha kulipa hela. Anataka alipwe nini kingine? Wewe unasema umemsaidia mtu. Ndio Master J aliyasema, usiongee kauli ya kumsaidia mtu, haipo. Kumsaidia mtu sio kumuomba pesa. Ndio maana nimekuuliza mtafute Papa Misifa. Meneja yake wa zamani, yeye kamsaidia nini? Meneja mpaka leo anapanda boda boda. Kamsaidia nini? Alafu machawa Ananunulia magari. Yaani meneja alimsaidia yeye kupambana usiku kucha, anapanda bodaboda. Chawa ambaye kakuta leo wewe una jina, hajahangaika na wewe, unamnunulia gari. Na hizo gari zenyewe feki feki za kudanganya danganya watu. Yaani eti msanii, yaani eti chawa anajitafutia hela mwenyewe, ana uchanga, anaenda kukopa gari, anataka mlizishe boss eti fulani kanipa gari. Inakusaidia nini? Haikusaidii kitu. Ndio maana yule chawa unamwona kila siku anatangaza gari jipya. Yaani kila baada ya miezi mitatu anatangaza gari jipya. Alafu mumuulize yale ya zamani yako wapi? Yaani kila baada ya miezi mitatu anatangaza gari mpya. Muulizeni hizo gari zinaendaga wapi? Kwa hiyo yule aache kamari. Aache kamari. Yule chawa aache kamari. Kamari mbaya. Ipo siku ataiweka hata familia yake kwenye kamari. Mimi nakwambia kamari mbaya sana. Mwisho wa kamari huwa ni ubaya. Kama unaweza kuweka gari, kucheza kamari gari ambalo umenunuliwa, itafikia hatua na familia yako utaiweka kwenye kamari. Ndio tatizo. Mimi namuonea huruma. Namuomba Allah aweze kumsaidia huyu kijana wa kuitwa Mama Levo aweze kusimama vizuri, aachane na kamari. Zinamfilisi na anafilisika. Ndio maana inabidi aongee sana uongo mwingi ili endelee kuishi. Haimsaidii.
Sawa, kumekuwa kuna style ya sasa hivi and of course wasanii ambao walikuwa labda washikaji back in the days kutoleana siri zao za ndani. And of course hii kitu imekaje kaje katika muziki wetu wa H Baba?
Watu kutoana siri ya ndani kama
Kama vile mtu kutumia mihadarati, wewe kutumia unga eh?
haya. Nataka niulize nyinyi waandishi wa habari. Sababu nimeona wengi wanahabari, vichwa vya habari ni kama Harmonize ndo kaanza. Aliye mwanza mwenzie na kusema miadarati ni nani? Mwambieni achane na hivyo vitu. Usimsonte mwenzie kidole kimoja na kati hivi vitatu bila kusonta wewe. Achane na hivyo vitu. Wote tuna mengi tunajua kuhusu yeye. Hatuwezi kuongea. Heshima, tunalindiana heshima. Kwa hiyo na yeye anatakiwa awe makini sana anapotaka kumsema mtu. Umenisoma? Kwa hiyo awe makini sana kwenye vitu vya kuongea. Ile haipendezi, hainogi wala sio nzuri. Mimi sikupenda binafsi. Hata dogo mwenyewe hakupenda binafsi, kwa sababu ukitaka tuongee maisha binafsi hata toka nje yule. Kwa tunayojua hata toka nje.
Kwamba matukio mengi.
Hata toka nje. Tumheshimu Mungu na yeye atuheshimu, tumheshimu na yeye pia. Yaani tuheshimiane kwenye brand, swala brand tuheshimiane. Usitake kumharibia mwenzio kwa kujifanya wewe mwema sana, ni mbaya sana. Kwa hiyo sio poa.
Kwa sasa hivi Harmonize amekuwa kama ni mtu ambaye yuko real sana and that's why akaamua kusema yale ambayo alikuwa nayo kipindi cha nyuma. Tuseme kwamba amekuwa, ila sasa hivi hauoni kama kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanamshabikia labda Diamond, kama ule ukweli wako umeenda kupunguza kitu kwa Diamond, huoni kwa kitu?
Alianzisha nani? Tunarudi pale pale. Alianzisha nani? Yeye Nasibu kamwambia mwenzie kwa maana gani? Alitaka amharibie. Kwa hiyo na alivyoambiwa huo ndio kweli. Na bwana mdogo hajapindisha, kaongea kila kitu kilichonyooka. Na mengine bado hajaongea. Zile sauti za ndugu yenu ule sio kujiita si paka yule, paka yule. Yule paka shume. Zile sauti zile za paka shume. Yaani dogo alipojua kashajikwaa akawahi kuomba interview, akaenda kuzungumza eti oh, kuna sauti sijui nilikuwa nampigia simu fulani sijui kawaje. Unajiwahi nini? Wewe umpendi bosi wako. Yaani umpendi bosi wako. Leo kesho unatamani kuondoka pale, ila milioni 600 unayo. Na wewe 600 ni Harmonize, wewe sasa hivi bilioni 1 unayo. Mimi namuonea huruma sana. Paka Shume ajipange. Ajaribu kufanya mambo mengi yaweze kumsaidia mwenyewe binafsi, ni kwamba atulie.
Akili ishachoka. Watu, hii sio vita, yeye pambane na mziki wake, huko aache. Asikimbie zile sauti sijui nini na nini, no. Aliongea mwenyewe, sauti ni yake mwenyewe, alikuwa mnafiki kwa bosi wake na alimsema vibaya. Na pale ndio bado ni ndefu. Ni ndefu mno. Yaani kuna mambo.
H Baba.